Mfuatiliaji wa channel ya Feaboy TZ, karibu katika wasaa huu wa habari za michezo asubuhi hii ya leo. Yanga ikimwachia tu anatua Msimbazi. Duru za ndani kabisa zinasema Simba imenasa antena zake Jangwani, ambako lolote linaweza kutokea kati yao na Kennedy Musonda wa Yanga. Aziz Ki ampindua Fei Toto afikia rekodi ya Mayele. Saa 7 za Boka Yanga mezani bila matumaini. Dili la Yanga na beki Chadrack Boka wa FC Lupopo limeingia ugumu baada ya pande zote mbili kukaa mezani kwa saa 7 bila kufika mwafaka. Simba yafikia bei kwa Mzamiru. Simba imeshtuka. Hii ni baada ya kuamua kumuita kiungo mkabaji Mzamiru Yasin haraka kwa ajili ya makubaliano ya mkataba mpya baada ya baadhi ya timu kuonyesha nia ya kumhitaji. Adam afunguka kilichomng'oa Mashujaa. Makipa watakavyoweka katika wakati mgumu Stars kuelekea AFCON. Mo Salah atuliza pressure Liverpool. Superstar Mohamed Salah ametuliza hali ya hewa huko Anfield baada ya kufichua anafikiria kuendelea kubaki Liverpool hadi msimu ujao. Wakala afichua Mbappe kutua Madrid. Hizi ni habari za michezo kutoka channel ya Feaboy TZ. Karibu katika channel yetu ili kuweza kufuatilia habari zetu kwa undani zaidi. Wakati huo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Feaboy TZ. Pia unaweza ukatembelea website ya Feaboy TZ katika Google, ingia Google search www.feaboytz.com au ukiandika tu feaboytz.com itaweza kutokea website yetu, unaweza ukaitembelea. Lakini pia kwa matangazo mbalimbali unakaribishwa kuleta tangazo lako. Safari ya Yanga mapaka kutwaa ubingwa. Klabu ya Yanga imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ikiwa ni mara ya tatu mfululizo kuanzia msimu wa mwaka 2021 hadi 2022 na imebakiwa na mechi tatu mkononi. Ubingwa huo ni wa 30 kwa Yanga katika historia yake tangu ilipoanza kufanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 1968. Dalili za kutoa ubingwa msimu huu kwa timu hiyo zilianza kuonekana mapema kwa baadhi ya mechi zake ilicheza na hata matokeo ya timu nyingine yalionekana kuwarahisishia kazi mabingwa hao. Makocha wakubwa duniani wanasema ili kutoa ubingwa kwanza inabidi timu inayousaka zifunge timu ambazo inaonekana kugombea moja kwa moja taji hilo au kupata pointi nyingi kutoka kwao. Yanga ilionekana itakuwa mabingwa wa msimu huu mapema kuanzia Oktoba 23 mwaka jana ilipoichapa Azam FC mabao 3-2, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, licha ya kufungwa katika mechi ya marudiano iliyofanyika Machi 17 mwaka huu. Baada ya Yanga kugawana pointi 3 na Azam, ilichukua pointi zote 6 kutoka kwa watani zao Simba, hivyo ikawa imekusanya pointi 9 kati ya 12 kutoka kwa wapinzani wake wanaoonekana kutaka ubingwa huo. Novemba 5 mwaka jana ilitoa kipigo cha mabao 5-1 dhidi ya Simba kabla ya kushinda mechi ya mzunguko wa pili kwa mabao 2-1, mechi iliyochezwa Aprili 20 mwaka huu katika michezo hiyo miwili ambayo ilionekana kuamua ubingwa wa Yanga. Mechi zingine ambazo zilionekana kuamua ubingwa kwa Yanga msimu huu ni dhidi ya Dodoma Jiji iliyochezwa Februari 5 mwaka huu ambapo ilipata ushindi wa mbinde bao 1-0 na siku tatu baadaye ilichapa Mashujaa FC magoli 2-1, mechi zote zikichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Februari 11 mwaka huu ilichapa Prison mabao 2-1, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kwa kiasi kikubwa hizo ndizo mechi zilizoamua ubingwa na zilizofuata ilionekana kama ni kukamilisha ratiba, ambapo mashabiki wengi waliwachukua wakisubiri timu hiyo itatoa ubingwa lini na kabla ya mechi gani, kwa sababu tayari ilikuwa imeziacha Simba na Azam kwa tofauti kubwa ya pointi. Hata hivyo, mechi hizo za Yanga zilirahisisha zaidi na mechi ambazo Simba na Azam zilishindwa kasi ya kukimbizana na mabingwa hao.
Hizi ni habari za michezo kutoka channel ya Feaboy TZ. Msomaji wako ni Feaboy TZ. Karibu na asante.